Vijana na wadau wengine wametakiwa kuzidi kuwashajiisha vijana kupata fursa kujiendeleza na shughuli mbalimbali za kiuchumi ili kuweza kujitegemea. Yamesemwa hayo na afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mfamau Lali Mfamau huko ukumbi wa Gombani katika kikao cha wadau wa maendeleo ya vijana katika kujadili shughuli za vijana kwa kipindi cha robo tatu ya mwaka kisiwani Pemba.
Hawana time ya kutizama TV, vijana wengi hawana time ya kusikiliza redio. Tunawafikaje? Tunawasaidiaje kuwabadilisha mindset zao zile walizokuwa nazo ili na wao waende katika right track, tuone kwa maana kwamba wanaishi kwa ajili ya kujitegemea, wanaishi wanakuwa raia wema katika jamii yao. Jukumu moja ni kuwasaidia vijana wenzetu. Sasa sisi ambao tumebahatika tumepata fursa, tunawasaidiaje vijana wenzetu na wao wanapata fursa? Jengine, tuna dhamana kwa majukumu, tuna kazi hilo, kwa maana kwamba kuwatumikia vijana, na vijana wana mahitaji makubwa sana, na bahati mbaya nzuri vijana wengi wapo mtaani.
Mfamau amesema baadhi ya vijana wamekuwa na mawazo ya miradi mikubwa, lakini kukosa kupeana taarifa kumesababisha kufeli njiani na kupoteza lengo. Awali, mkurugenzi idara ya maendeleo ya vijana Shaibu Ibrahim Mohamed amesema vijana wawe na mwamko wa kushirikishana katika taarifa zao za miradi ili kusaidia kupata uzoefu na fursa kujitangaza kwa wahisani wa maendeleo, ikiwemo mafunzo, uzoefu na baadhi ya misaada kuendeleza shughuli zao.
Ili kuhakikisha kwamba tunaiendeleza nchi yetu, lakini pia tunaendeleza vijana wetu. Na sisi kama idara kupitia wizara yetu tunaahidi bado tutaendelea kushirikiana na nyinyi, na tunatarajia hivi karibuni tunatarajia sera yetu mpya itaweza kuibuka ya maendeleo ya vijana, ambayo hiyo pia itaweza kutoa mwongozo na itaweza kucapture maeneo mengi sana ya maendeleo ya vijana na mambo mengine ambayo tunatarajia.
Baadhi ya vijana hao wamekuwa hawakubaliani na kile ambacho kinawasilishwa na baadhi ya wadau wa maendeleo ya vijana kuhusiana na vipi wanaweza kupata ajira ama wapi wanaweza kupata mitaji, kutokana na kwamba baada ya kutolewa elimu basi wanaachwa kama wakiwa.
Sagisha hivi viungo hivi wanacho, lakini tulipokwenda kuwatembelea walituambia kwamba wao waliandika mkopo wa milioni 15 kutokana na shughuli yao, lakini wamepata mkopo wa milioni 7 shafahamu, na walipo katika huo mkopo wa milioni 15 ili kiwanda chao kianze kufanya kazi, basi pesa ile ya milioni 7 haijatosheleza. Kwa hiyo nawaombeni sana uwezeshaji. Ile pale ni ajira ya vijana, kwamba ni pana wasomi ambao wameshamaliza madigirii na elimu zote hawajaajiriwa, kwa hiyo ile ni ajira. Lakini pia kuna wakulima ambao wanapeleka zile bidhaa, wanatoa shambani na kuleta pale, wanasubiri kuajiriwa, na kiwanda kimestop kwa shilingi milioni 1 na something. Kwa hiyo ninawaombeni na nipo chini ya miguu yenu, nafahamu hilo naliomba. Lakini pia kwa idara ya utalii tunakuja kwako kakangu, nikupongeze, umezungumza vizuri, lakini wakati nazungumza na wale guide ambao wanatembeza wazungu, aliniambia alipata challenge moja kuhusiana na Tanzania, na tukitizama sasa hivi utalii umeshafunguka kwa dunia nzima. Aliniambia wakati anatembeza mtalii alikuwa ni Mrusi na
Mimi kama mwenyekiti wa baraza la vijana na hofu kwamba sipati taarifa kabisa ya hizo fomu zinatolewa lini na wapi na kwa muda gani. Kwa vijana wangu wengi wanakosa hiyo fursa. Kwa naomba tusaidie leo, kila mwaka mnachukua kwa muda wa miezi 6 wanapata mafunzo haya. Ni lini fomu zinatolewa, tuje wapi, tutapataje? Kwa mtusaidie hili. Lakini swali langu la pili kwenu nyinyi ambalo ni la mwisho kwenu. Je, baada ya mafunzo haya kumalizia kwa vijana hawa miezi 6, je, mnawasaidiaje baada ya mafunzo haya kupata hizo ajira, au ndo mafunzo washapata wabakisha nayo kwenye mfuko? Kwa hiyo hilo pia naomba mtusaidie ili kusudi kabla ya kuwaleta hao vijana tuwaeleze faida baada ya hayo mafunzo ambayo tutapata. Idara hiyo nimemaliza. Idara nyingine ilikuwa inakuja kwenye uwezeshaji. Nanyi mlizungumzia kuhusiana na masuala ya mikopo. Lakini mimi na maswali mawili kwenu. Swali la kwanza, ukiachia mbali mikopo ambayo ilikuwa ni kilio cha mtaji kwa baadhi ya vikundi vingi au labda ni vikundi vya vijana. Je, Mnawawezesha kwa kitu gani chengine ukiachia mkopo na elimu? Mnawawezesha kwa kitu gani chengine? Je, kuna ruzuku ambayo sio mkopo wanapata, na kama ipo ni kwa namna gani inapatikana? Hilo pia nimesema niweze kulipata kutoka kwenu. Lakini swala la pili ni kwamba mmesema vyema kwamba mnatoa elimu kwa mtu mtakayemkopesha. Pengine elimu hiyo ilitarajia iwasaidie waitumie vipi ile fedha, warudishe mtaji na wao wanufaike. Lakini hao ni watu ambao tayari wameshaomba mkopo. Kuna watu hawana taaluma kabisa, kama nyewe mnatoa mkopo, hawana taaluma, atapataje mkopo? Hawa mnawafikiaje? Na tunao makundi mengi. Hilo ni swala la pili ambalo bei yake laungana na mwenzangu. Kuna muda gani mtu anapata mkopo? Mimi ni shahidi, baraza la vijana tunao vijana wanaomba mkopo, ni mwezi wa 5 sasa, wanapigiwa simu, tutakuja tutakuja. Ni lini na inachukua muda gani? Pengine sababu hii inaweza pengine ikawazuia wengi kuja kufuatilia huu mkopo kwa sababu ya hali zao za maisha. Kwa hiyo ningeomba wanasaha, kama kuna ugumu na vikwazo tuweze kuvipunguza, lakini pia mtujibu inachukua muda gani mtu kupata mkopo, maana anakata tamaa baadhi ya watu. Kilimo, mimi nashukuru mnajitahidi, lakini tunataka niulize maswali kidogo hapa. Tukihitaji mtaalamu sisi afike kwenye vikundi vyetu vya vijana, tuanzie wapi? Na je, huyo mtaalamu tumlipe? Na je, tumletee usafiri? Maana
Nikitoka hapo mimi nataka nende kwa mtaalamu wangu wa uwezeshaji pale. Nikupongeze pia kazi nzuri unayoifanya. Kwako wewe nilikuwa na maoni. Maoni yangu ni kwamba inawezekana na hofu kidogo. Na hofu kwamba sijui kwamba ni serikali au ni taasisi, lakini ni kama vile tunaziogopa private sector. Yaani haya ma NGO, tukisikia kuna NGO au kuna CSO zinafanya kazi zinapata miradi kutoka kwenye yale mashirika makubwa duniani, ni kama vile hatuzihisi kama zina mchango kwenye jamii. Lakini zile pesa ambazo sisi tunapewa ni pesa ambazo zitakuwa zije kwenye serikali na matumizi yake yanaenda sambamba na matumizi ya serikali, kama ambavyo taasisi za serikali zinamaliza bajeti yake mwezi huu kwenda kwenye mwaka mwingine, na sisi tunamalizia sasa hivi tunaingia kwenye mwaka mwingine. Kwa hiyo tunachokifanya sisi taasisi hizi NGO pamoja na CSO ndio mambo yale yale ambayo sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sera na sheria za serikali. Tujitahidini kidogo kuwa wawazi na kuwa na coordination nzuri kwenye serikali. Nasema hivyo, sina uhakika sana kwamba wale maafisa wa vyama vya ushirika wana taarifa za kutosha juu ya hili, na wale jamaa wanafanya kazi kubwa huko mawilayani kwenye kufanya kazi za kutengeneza vikundi vya ushirika, lakini wale ukiwaambia, ukiwaenda, sijui inawezekana labda, na nasema hivyo sababu nishakwenda na yupo afisa mwenzangu yule pale, unaenda kwa afisa wa vyama vya ushirika unamuuliza. Sisi tunafanya kazi pia na makundi ambao na sisi tunaweka resources zetu huko, lakini unataka taarifa pale ili ujue kuharmonize resource, anakwambia mimi sina. Unajiuliza mara mbili mbili, ikiwa huyu afisa wa vyama vya ushirika vya wilaya ambaye anatengeneza vikundi hana taarifa za vijana, hana taarifa za kikundi kipi kimepata pesa, kipi hakijapata, ambao ni of course sawa, utaratibu ni mzuri tu, mnashusha kule, lakini na vile mnavyovipa mikopo, vinavyopata mikopo ni vizuri na kule wilayani vikawekwa, ili mtu mwingine akenda ajue ni kikundi kipi na kipi na kipi kishapata pesa, tukichupe hicho. Na kwa sababu na sisi pia tuna mafungu kama hayo ambayo tunataka tuwasaidie hayo makundi ya uzalishaji. Kwa hiyo mimi nafikiri tukikaa tuangalie coordination nzuri ya hizi shughuli ambazo tunazifanya ili tuone namna gani tunaweza tukaharmonize resources na tuachane na ile mindset kama ambavyo imesema hapa mindset. Tuzichukulie hizi taasisi binafsi zinafanya kazi kusaidia serikali kwenye kufanya shughuli zake, na wakati mwingine tuwe tunapeana taarifa, report. Mimi juzi nilipoambiwa aliletea yule jamaa nini pale pale nilimtumia kwa kutumia email, kwa sababu ninazo na ni haki yake nizipeleke mimi kwa Wizara ya Vijana. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo, naondoka.
Ya hii ya corona hii, kwa nini wasitumie benki yetu ya PBZ? Na sisi hapa mara nyingi tunashawishi benki yetu PBZ, benki yetu PBZ, lakini nashangaa hizi pesa nyingi kwamba wafaidike watu wa PBZ wanakwenda CRDB.
Ambao wao wenyewe ndio tukitoa kampeni kwamba sisi tutumie PBZ. Hilo swala la kwanza. Halafu la pili nilikuwa nataka nimuulize bwana mikopo kwamba huu mikopo nimeshajaza ile fomu, muda gani nitapewa mikopo baada ya kukaguliwa? Na hili naleta hivyo kwamba mimi mwenyewe binafsi nishakaguliwa katika soko la Jumapili, ambayo mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa jasiriamali Sunday Market pale, lakini tushakaguliwa na lakini mikopo mpaka kabla ya Ramadhani mpaka Ramadhani mpaka mfungo mosi mpaka mbili. Alafu nakuja kumuuliza bwana maana kama swala yote mchwani muulize haraka haraka, lakini kaulize yote nilionayo. Bwana kilimo, bwana yupo bwana kilimo. Mara nyingi sisi wafugaji nyuki huwa tunapata tabu. Nyuki ana asilimia 75 ya chamvua ya chakula cha mwanadamu, lakini je, utanisaidiaje kwenye haya mambo ya madawa? Nyuki apotea kweli, na hususan sasa tunakwenda kwenye asali organic. Swala lako hilo moja tu la kutosha. Halafu nakuja kwa bwana wa mifugo. Bwana wa mifugo zamani ni wapi? Yupo. Zamani uko nyuma huko, mimi nakumbuka kwamba ya marazi ilikuwa hayako kama hivi, si ng'ombe nani ng'ombe kubwa alikuwa nakupa. Kwa nini saizi patibiwa lakini maradhi yazidi? Hebu nataka nipe sababu. Zamani maradhi yaliyokuwa kwenye ng'ombe huko yalikuwa ni kupa tu, kupa nkanga, kupa kitumbo. Lakini saizi patibiwa madawa mengi, ng'ombe waoshwa. Zamani sasa kule kutoa ile jengo kwa moja la Mkomani pale la kuosha ng'ombe, wazee wale hata havileki kwa sababu ati ng'ombe haoshwi. Lakini sasa dawa zatumika, matibabu yatumika, lakini maradhi yazidi zaidi kushinda matibabu. Naomba na hapo na mheshimiwa nifahamishe. Naja bwana utalii. Bwana utalii nilikuwa nakusikia sana hapa taja spice sijui vipi. Hii asali haimo katika mambo ya utalii. Sio mimi nataka kukwambia kwanza ni watu wa utalii. Mimi nina banda nilolijenga, mimi na mila si kwa utalii.